Hawa hawa walifanya sherehe, walifanya sherehe, sisi tukiomboleza, wao walifanya sherehe. Wamekuwa na jema hawa. Wasukuma wenzangu, mmesahau mara hii? Mmesahau kama hawa walifanya sherehe? Wewe ufiwe na mzazi wako, mtu anafanya sherehe, baada ya mzazi wako kuondoka anafanya urafiki na wewe. Nimeondoka Usukumani huku, siku hizi mnafanya hivi. Ndio mnafanya hivi. Walifanya sherehe hao. Wamewahi kupenda lini nchi yetu? Walikuwa wanapakata hivi hivi hata wakati ule. Alipoondoka baba yetu akafanya sherehe. Hawa hawa, nendeni mtandao sasa hizi kumbukumbu. Hawa sasa hivi wameenda nje. Hawa maisha yao wanaishi kwa kuchafua nchi, wanaishi kwa kuchochea vurugu, wanapewa fedha nyingi sana vurugu, watu wanakwenda kwenye vurugu. Sasa washangaa kwamba wamepiga vurugu na unatarajia nini?
Vurugu popote penye vurugu pana madhara.
Tukikataa madhara na tukikataa madhara lazima tukatae vurugu. Sasa tumeweka utaratibu wa kisheria.
Na mimi niwaambieni
kwenye tukio lililopita, Mheshimiwa Rais alitoa msamaha kwa vijana waliokwenda kwenye vurugu bila kutambua wanaenda kufanya nini. Kuanzia sasa tunapoendelea, hatutarajii vijana aende kwenye vurugu kwa kisingizio kwamba hakujua kinachotokea, kwa sababu nchi yetu lazima tuilinde, hatutaruhusu nchi yetu iendeshwe kwa remote, kwamba kuna mtu yuko kule, peleke remote, peleke remote.
wala
Hatuwezi kuruhusu.
Mungu aliwapa kila watu na nchi yao. Tanzania ya Watanzania
na mataifa yote yaliyo, Mungu akawapa kila watu nchi yao.
Tanzania ya Watanzania,
Afrika ni ya Waafrika.
Na ndio maana mama yetu
amebadilisha na sheria, anataka miradi mikubwa ifanywe na Tanzania.
Wale wageni
waombe kazi wa wakandarasi wa Tanzania, ili uchumi wa Tanzania ushikiliwe na Watanzania wenyewe. Sasa hii tukatae, tuendelee tukatae, tuijenge nchi yetu, tuilinde nchi yetu.
Kama kuna mambo ambayo tunaona
tunahitaji kurekebisha, Tanzania ni mwalimu wa masuala ya aina hiyo. Tanzania imeongoza ukombozi wa nchi za Afrika, imeongoza. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo nadhani kufanya kazi yoyote ya
Ndio maana Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo
wa namna ya kushughulika na masuala ya aina hiyo. Kwa mimi niliona hayo machache katika salamu, tuendelee kuambizana, tusije tukairudisha nchi yetu kwenye tukio kama hili tena.
sheria zangu waambie
Tusifanye hivyo tena. Waambieni na wengine, waelezeni na wengine,
tusije tukafanya jambo la aina hiyo tena,
kwa sababu hatuwezi taifa, hatuwezi kuruhusu uhalifu utawale kwenye nchi yetu. Hatuwezi tukaruhusu, hatuwezi tukaruhusu. Wale wanaochochewa, fungueni macho. Mmoja mmoja anayetumwa anakuja kuambia haya, yeye amelipwa. Wewe umetumwa uende kwenye vurugu, yeye amelipwa. Tumeona wale majuzijuzi vijana wanaoonekana tunasongesha tunapambana pesa, eti sasa hivi vijana anapokea bilioni 5. Bilioni 5. Bilioni 5 ni vituo vya afya vya milioni 510 amepewa vijana mmoja. Akafanya kazi gani? Akatafuta vijana wengine wa petroli, nenda kachome hapo, kachome hapo, anawafanyia petroli, mwende pale mkauane. Yeye anabaki na anakula maisha wale wanaishi hoteli za kitalii. Macho.
Vijana wenzako, mchezo kuweka takataka kichwani hapo na kianguka amekalia hapa. Wao wanataka tunaona juzi juzi tu wakiwa wenzetu kabisa, anapewa moja bilioni 5. Bilioni 5 zimegawa moto, hizo bilioni 5 zinaondoa maskini kabisa. Zinaondoa maskini kabisa. Hizo bilioni 5 zinaleta ajira kabisa. Ajira zinatengenezwa kwa programu mahususi, imewekwa programu mahususi. Umaskini wa Tanzania utaondoshwa kwa programu mahususi. Kwa maana katika historia ya nchi yetu hakuna serikali imejenga miradi mingi ya umwagiliaji kama serikali ya awamu ya sita. Ndio hivyo, kweli hizo ndio programu zinazoweza kuondoa tatizo la ajira kwa vijana. Programu za umwagiliaji, programu ya viwanda, na sasa hivi imewekwa kwenye siku 100 kila wilaya inabadilisha ndani yake viwanda. Serikali inalipia. Hayo ndio yanatengeneza ajira kwa vijana. Na milioni 12 kwa mpigo ndani ya siku 100 upande wa serikali. Sisi haya ya watu kuchukua bilioni
Hayo tukatae.
Mimi sisi Tanzania napendeza sana tunapopiga hatua ya maendeleo. Amesema hayati Magufuli, wivu wa vita vya kiuchumi, watu wanang'ang'ana, wanamezea mate madini ya nchi yetu, na nchi zote zilizowahi kugundua madini haya mambo yalitokea. Tanzania imegundua madini adimu, itakuwa nchi namba moja Afrika kwa kiasi kikubwa cha madini. Mmoja anauliza sasa, madini haya yamegunduliwa, kama madini haya yamegunduliwa, sasa mbona maisha yabadilika? Yamegunduliwa, watu wanaweza kushiba chakula kwetu kwenye shamba sasa ndio yamegunduliwa. Tanzania tunakokwenda tutakuwa nchi namba moja kwa Afrika na miongoni mwa nchi 10 duniani zenye madini haya ya kisasa, uranium pamoja na madini adimu mengine. Ni nchi miongoni mwa nchi 9 duniani na kwa Afrika namba moja. Na watu wanamezea mate madini watayapataje sasa wabadilishe Tanzania hapa? Wengine wanaona wanasakama Tanzania, wanadhani wanasakama Samia. Sisi wafugaji tunajua chui akija kutisha wewe, simba akija kutisha wewe, anataka.